Babe, ngoja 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 ngoja. Haraka ni ya nini? Eh?
Mimi nachelewa, sio mjue vizuri kakaangu wewe.
Haraka ni ya nini? Kwani kakako yuko na shida gani?
Ah, wewe mjue kaka.
Kati ya kakako na mimi muamini nani?
Ah, babe, mimi nishakwambia wewe si mgeni na yule kakangu.
Hmm?
Nadhani wamjua vizuri.
Sasa kwani yuko na shida gani eh? Kakako ana shida gani? Mimi hakuna lolote ambalo naogopa pale kwenu, lazima nitafika.
Mimi mwenyewe nafanya tu haya mambo, lakini kakangu hapendi kabisa. Yeye mwenyewe ni mtu wa dini, kitu cha kwanza. Pili, alafu ni mkali, yani yanilinda kama mimi ni mtoto mdogo.
Ngoja ngoja.
Wewe hata kama, lakini yule kakangu si wamuelewa vizuri wewe.
Watakusema mimi sijasoma dini? Mimi dini nimesoma bwana, hakuna vitabu vyote nimesoma. Hakuna hata kitabu hata kimoja ambacho sijakisoma. Eh?
Mimi najua, lakini yule kakangu wewe umjui vizuri. Mimi ndo naishi naye yule kakangu. Kakangu ni mkali, ni mkali, ni mkali, ni mkali yule kakangu, alafu mimi sijui wewe anichukuliaje yani. Yaani una kama mtoto mdogo. Yaani kila nitakachokifanya mimi kakangu yanipeleka mbio. Mimi ule ukali wake sitaki, yani tufikishane mbali.
Hey.
Wewe niache tu mimi niende nyumbani.
Babe, nielewe na nielewe please.
Ah.
Mimi wanihitaji.
Hata kama, lakini sasa wewe pia wafaa unielewe. Si, kuna sehemu nyingine tuweza onana. Kwani lazima ufike nyumbani kwetu?
Lazima nifike nyumbani, lazima nifike nyumbani. Nisipofika nyumbani nataka wapi?
Kule
Hakuna mapenzi ya siri siri, hata kwa mapenzi ya siri siri mpaka lini?
wewe wajua mimi sina wazazi. Mzazi ni yule kakangu na kakangu ndo kama hivyo. Ngoja muda ufike, tutaenda. Mbona una haraka?
Basi wewe kakako si ni binadamu naye pia wewe nani amekulea?
Ah. Kakaangu.
Sasa wewe ndo mzazi wako, babe, mimi lazima nifike bana.
Yeye hawezi kubali kwa muda huu. Hawezi kabisa. Mimi namjua vizuri kakaangu.
Mimi nitafika, sawa babe? Please. Please nakuomba mimi nitafika.
Kwa nini babe, kwa nini tusionane kule kule kwako?
Lazima Kwangu sasa unajua kwenu ndo vizuri, lazima mimi nimekwambia. Unajua watu wanaopendana lazima mambo siri siri mpaka lini?
Ni sawa. Kwani wewe nipenda mimi ama mpenda kakangu?
Nakupenda wewe lakini sasa sikiza nikwambia, hata kama nakupenda wewe, iko siku la ujue nitafika kwenu.
Sasa twende huko kwako, si lazima ufike kule kwa kakangu. Sawa, mimi nitakupeleka, lakini sasa wewe mwenyewe kakangu ujue ana masharti. Ana masharti yule kakangu. Alafu sasa ujue ni ustadhi. Na yeye vile wewe una wale marafiki zako wavutaji bangi, wale mateja mateja, wewe mimi hata sijui itakuwaje, lakini sawa.
Sawa, mimi nitakuja, sawa. Wewe tangulia, mimi naja, sawa. Usijali.
Sawa.
Wewe nenda ukampatie hizo details zote, form zote kabisa, elewa, sawa. Alafu andae andae huko, si tuje tuanze ukamate tu huko. Sawa?
Sawa, haina shida.
Hapo basi baadaye.
Ah, bye. Asalamu alaykum sir.
Alaikum salam. Mimi niko nikesha akija mwambie niko hapa. Niko huku
Sasa lakini usiweke zile hasira zako.
mimi na
Mwanangu nakwambiaje kaka?
Ah.
Na bonge la toto.
Asalala. Wafika hivi.
Hatari vituko.
Wafika hivi. Hebu liangalie. Liangalie.
Mwanangu usikii.
Wasema lako la kikabila gani?
Mwanangu babake ni Mpemba. Babake ni Mpemba. Mwenyewe mtoto Mpemba.
Hebu nani?
Ngoja nikuonyeshe. Cheki mtoto.
Wapemba hawa.
Ayo.
Naona nyele hizo mashallah.
Aye, babake ni Mpemba huyo, Mpemba avanga tena babake.
Mashallah nyele. Ah ah.
Umeona lakini.
Hebu ngojea, ngojea. Hebu mdomo.
Pemba, Pemba inakuwaje mwanangu? Ah, lazima mwanangu. Sasa nitaishia vipi?
Na kutaliwa huko, huko kutaliwa.
Lazima kula.
Ukaliwa nini? Ukaliwa nini?
Unakula huyu.
Twende zatuni basi.
Mwangoja nini basi tuenze tu.
Basi twende zetu.
Kwa tuenze na hivi wewe ushachanga.
Njoni kwa huku kaka yuko.
Hospitali kama hii.
Mtu mwenyewe ndio yule.
Naam.
Si niwasaidie vipi?
Tushafika.
Ndio mshafika, si mko hapa ama mjioni hapa?
Sasa na sisi kama wageni vipi, mbona tuone moshi moshi, mbona tuelewe?
Lazima watu washwe mkono.
Moshi moshi, kwani mmekuja hotelini hapa?
Mwanzo tu watu mwanzo jambo la kwanza tuangaliane waili waili.
Mwanzo tuoshwe mikono wewe ile ile haja vipi kaka.
Waili waili vipi? Kwani hapa ni hotelini hapa? Ama mmekuja kwenye shughuli ya harusi kwa waili waili?
Wageni tutafaa tuangalie wageni kama sisi.
Sasa kwani mgeni akifika sana ngoja mwenyeji ndio muandalie ama
Haya
Basi
anapiga kelele?
tushangoja.
tutakuona kati sana.
Watu weka.
Atuweka bana.
Unajua mimi sielewa. Hebu kwani na ule utaratibu, ustaarabu, jitambulishe ninyi naye nielewe.
Huyu amekuja bwana harusi. Mimi shahidi, huyu ni mshenga.
Bwana harusi. Mimi ni mshenga tu shahidi bwana harusi.
Basi.
Sasa mmekuja hivyo, huyo bibi harusi yuko wapi?
Mtoe yuko ndani, kamtoa.
Ndani wapi?
Kwenda kukwambia jana.
Kwani ile dada yako sijui la ndugu yako kwani hajakwambia lolote?
Yupi sasa? Oh, dada yangu ndo kiboko yake ni huyu
Huyu huyu ndo kusema.
Asamboyo
bwana mkunaji
kabisa.
huyu. Kwa hivyo ile dangu alivyoniambia kwa nimepata mchumba mimi si nini nini, kumbe ni huyu, ilikuwa ni huyu kiboko.
Huyu huyu huyu
Ni huyo hapa.
Oh, sasa ustadhi, naona hiyo kanzu ndo inakufit vizuri, si kama ni yako ama umeiomba.
kanzu yake yake
Ni yangu bwana shemegi hiyo.
Aozeshwe tu huyo hapa.
Okay.
Bwana shemegi,
Okay.
ndio tayari tushampamba pamba sana kistaili hicho cha kichwa.
shemegi. Kabisa.
Wasema shemegi anapiga kati pande moja, anapunguza nywele pande moja hivi.
Kabisa.
Kumbe wajua?
Kabisa.
Mambo ya mtaani.
Bwana harusi, bwana harusi.
Shemegi kanzu ina uchafu hapa.
Ah,
Atulia usema.
Bado haja kitu na
bwana.
Atulieni, nataka mimi namkagua shemegi yangu. Shemegi saa haiendi,
anataka smart watch.
Aya, enda ino,
haiko tu.
Baba siaenda hii.
si aenda ino.
Haiendi. Mimi naiona haihesabu lolote toka nimekuja hapo mpaka saa hizi.
Sasa yaende ndo
Kwa hivyo ustadi ndo mmeamua mumlete, si ndio? Ampiga kipaipu na kanzu.
Kabisa. Soma huu vizuri sana.
Mwarabu wewe.
Mtaliano.
Anchanganya huyu, anchanganya.
Anachanganywa. Okay, sawa.
Mpemba na
Mzaramo.
Sikizeni sasa, ngojeni niwaambie.
Asante.
Unajua mimi wazazi wangu walivyokufa miaka 10 iliyopita, nimepata shida sana mimi katika kuwalea.
Pole sana pole. Pole pole sana bwana shemegi, pole pole pole.
Nikalea. Usinipanguze machozi, mimi sijakwambia unalia, mwanzo usiniguse tena.
ya kurumia huyu.
Ni huruma shemegi, ni huruma.
Usiniguse tena wewe.
Ni huruma.
Mimi naelezea story hapo, wanapangusa machozi, nani amekwambia mimi nalia mimi? Acha kunigusa bana, mikono yako yenyewe ndio hiyo inanuka sigara hapa, alafu unaletea.
Anakuonea huruma, yakuonea huruma kama shemegi yako.
Ni huruma, ni huruma shemegi.
Sasa mimi nakwambia ndo nilipata shida sana kumlea huyu dadangu mpaka amefika hapo.
Pole pole.
Na mimi niko na uwezo wa kumpeleka ndani miaka 30. Kwa sababu yule ni mtoto wa shule yule, bado hajamaliza shule, hata kama yuko form 4 ni mtu mzima, lakini
Ah, yangu hayo tena.
Lakini
mimi na uwezo wa kupeleka ndani nile pesa. Lakini vile nakuona wewe hauna chochote.
Msamehe. Ya skuli na huku na ya huku.
lakini pia ukifuata sheria waambiwa mtu kibale tu aozeshwe. Sasa mambo ya skuli by the way tu.
Hamna shida. Sasa mimi mwenyewe nilikaa nikajisemea kwamba mimi siwezi kumwoza dadangu katika mikono ambayo haipo salama.
Aha, kabisa.
Lazima nimchukue dadangu ni make sure ameingia katika mikono ambayo iko salama, si ndio?
Salama. Aha.
Na salama yangu mimi ni elimu.
Aha.
Ilmu.
Hapo fika hapa.
Hapo umfike kwenye elimu.
Mtu awe amesoma vizuri,
Aya.
Kabisa.
anaelewa kunaendelea nini kwenye dunia.
Kweli kweli kweli.
Unajua mambo yote yake huko kwenye kwenu.
Umesoma ndugu yangu?
Sana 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 sana.
Huwa amesoma sana
Are you sure?
Kabisa.
hichi kichwa, hichi kichwa.
Umesoma? Umemaliza mpaka wapi?
Ah, huko.
Kote.
Umefika college?
Kote nimepita huko.
Kote amepita nako.
Kote pia amepita.
Umesoma course gani college?
Driving.
Driving.
Driving amesoma huo.
Wewe mwambieni.
Yaandika sana.
Ah, hapa.
Yuandika sana, anajua kupeleka gari ya matairi mawili.
So umeenda college kusomea driving? Okay. Haya, sawa, haina shida. Kama ukisoma inamaanisha kuwa umemaliza form 4.
Amemaliza.
Kabisa.
Sasa nataka nikuulize tu swali moja ili nifanye ile kuthibitisha. Mimi sina shida na wewe ndugu yangu.
Maswali huyu, maswali.
Kweli basi. Tupe.
Yajua yote huyu.
So umemaliza form 4 unasema?
Amemaliza.
Kushne.
Nataka nikuulize tena, unaongea Kihindi, si ndio?
Nakwambia
Ah, mimi niko sawa.
Language zote hapa zilala.
lugha zote yazijua, language zote zimelala hapa.
Okay, haya sawa. Ndugu yangu, sasa mimi nataka nikuulize tu ile tukio fupi. What is malls?
Malls, what is mall?
What is mod?
Modi.
Mod.
Modi yule make Zainabu kule.
Mod huyo hapo.
Modi wa umwa tukuja nayo, wewe unamuulizia Modi.
Ni mgonjwa.
Twamjua tena.
Modi wa umwa ni mgonjwa. Hatukuja naye tu vile, lakini huwa yule mshenga mwenzangu.
Kwa hivyo Modi ya umu. Kwa hivyo wewe ni mshenga.
Yule umu.
Na huyu
Shahidi.
Shahidi.
shahidi. Na huyu
Bwana harusi.
Na Modi pia shahidi, Modi. Modi pia shahidi.
Shahidi.
okay. Kwa hivyo inamaanisha kwa ninyi mmeenda shule vizuri.
Kabisa.
Sawa, basi mimi huwa sina shida, lakini kuna ndugu yangu mwenye huwa anaitwa Msema Kweli. Ndio mwenye ambaye kama kutakuwa kuna shida
Sema oh.
Mwite, mwite tu.
anatetea.
Mwite, achelewa huyo.
Huyo msema kweli Yoshua wapi?
Eh?
Huyo msema kweli Yoshua.
Ah, niko naye mimi huwa nikitembea ndugu yangu tu.
Ndugu yako tu.
Mwite, achelewa.
Oh, afuana naye huyo.
Ndo kabisa.
Ama yeye tukiongea naye ndo tutaelewana naye.
Ah, kabisa mkiongea naye vizuri kama mtu akwa mtu ameweza kumvumilia basi
Basi
Madogo.
Mwite.
itakuwa
mlete, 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 mlete.
Hayuko mbali, hayuko mbali.
Yuko humu mtaani?
Yuko mu mtaani.
Ah.
Mwite wa nikamwite.
Ah, tulia, hawezi mjua. Msema kweli wangu yuko hapa, mimi ndio huwa najua. Naambia kwa wageni, nikasema sasa nichukue huyu ndugu yangu.
Hapa siku.
Sema kweli. Pumbavu, unataka kuoa nani? Eh? Pumbavu.
Yaani sisi waenda wapi? Mbona unataka ujivunje miguu? Kulikoni? Ufanywa nini na kaka?
Hebu njoo, njoo hapa, njoo. Njoo. Njoo.
Nini?
Wewe hebu ngoja, ngoja, ngoja mwanzo. Wewe babe, wewe ulikuwa umeniita kwenu uje unidhalilishe. Wewe unajua nimepitia mangapi huko ndani?
Sasa kukudhalilisha kivipi? Mimi natoka dukani kukununulia wewe vitu na wale wenzako pale uwapikie, wananiambia nakudhalilisha, nakudhalilisha na nini?
Nimekula mikwaju.
Mikwaju?
Nimekula mikwaju huko ndani. Hey.
Ah, mimi sio kweli. Mimi nilikuwa kaka nishaongea naye na akakubali.
Kufundishana ni mapigo ama nini? Ah, basi. Ah. Basi wewe bana, kama kuona ni hivyo.
Hawezi tena.
Ah, siwezi. Ah, sana mimi.
Wewe uliniambia tukakuja kwetu wewe, unioe.
Ah. Sasa kwani nije nile mikwaju?
Ah, twende.
Ah, wewe achana na mimi bana. Ah. Nenda na kakako huko mkafundisheni nyinyi wote wawili.
Na si nilikwambia wewe.
Ah, sina haja na kubeba mikwaju mimi. Mgongo mzima huu huku kote. Ah. Na kakako sina haja na yeye.